Nitakusaidia kumtafuta ndugu yako. Ila naomba tu nipite kwanza. Na wanaishi humu msituni? Eh, anaishi huku. Ndio kwetu. Mbona mnanishangaza? Kuna mama nao ambao nilikutana nao kwa mara ya kwanza wakaniahidi kunisaidia kumtafuta ndugu yangu, nao wanaishi humu humu. Mnawezaje kuishi humu?
Usiogope. Binadamu mzuri. Umesimama hapo. Unagombaniwa kila sehemu. Sasa sikiliza nikwambie. Ukitaka kuishi na watu vizuri, utaishi vizuri. Ila wale watu uliokuwa nao sio watu wazuri kwako. Wanakula nyama za watu. Usiogope sana.
Usijali. Yaani hivi unavyoona huu msitu, basi siku tuna nyumba zetu tunaishi vizuri tu. Yaani vizuri na kuzuri kabisa. Na natumai nikikupeleka hautojutia. Kubali tu.
Kwa kuwa umeniahidi kumtafuta mdogo wangu kusaidia kumpata, basi sawa.
Hivi wewe utaacha lini huo mchezo wako? Unampeleka wapi?
Nampeleka kwetu. Kwani unajua hawa?
Binti, si una ndugu yako ana walimu?
Ndio.
Ipo siku utakuja kufahamu kuhusu huu ukweli. Kwa sasa hautaki kujua chochote.
Ukiishi na watu vizuri utapata vitu vizuri, lakini sio wale uliokuwa nao.
Hivi utaacha lini kunifuatilia? Au hamna kazi za kufanya, si ndio? Ndio maana hamuishi na kuweka mimi mguu na nyinyi mweke.
Mira, mwache aondoke.
Hapana, lazima niondoke naye. Vita zenu msiwahusishe na watu wengine. Sasa endeleeni, tutaonana.
Mara ya mwisho nitakuvunja hicho kidole. Malikia, tayari tushamvurugia mpango wake. Turudi kwenye maya yetu.
Hivi Mwali leo ameenda wapi? Mwali ameniaga ametoka kidogo katika mizunguko. Ndiga, unamruhusu aondoke yule, unajua anaenda wapi? Si anamtafuta mdogo wake. Ina maana wewe mpaka sasa hivi na ukubwa wako wote huo haufahamu tunaniana naye gani yule binti? Ah. Kwani shida si yake mwenyewe, sisi tunafanya kumsaidia. Wewe bwana yule msife mtoto mdogo, hujui kama tunampa naye yule. Sasa huyu binadamu hawa. Sio. Ah, mwenzangu. Karibu.
Naona mmekaa tu mmerelax. Alafu mimi kazi yangu haiendi.
Ile ni akili tu imetumika, sio kwamba ni nguvu umeshinda.
Akili.
Ndio.
Ninyi ni moja kati ya viumbe ambao ni adhimu sana kupatikana, lakini kwa nini mnakuwa mnashindwa kujidhihirisha dhahiri mbele ya wanadamu?
Sio salama.
Sio salama.
Mnahofia usalama wenu? Iwapo kama mnahofia usalama wenu, ina maana kwamba ninyi sio wema kwa wanadamu, si ndio?
Najidhihirisha kwa wanadamu kwa namna mbili.
Kwa mambo mawili. Ni mambo gani hayo?
Kazi yako inaenda, isipokuwa kazi yako ni ngumu sana.
Ina ugumu gani?
Kwa hiyo kazi unachukulia rahisi, kazi yako ni ngumu. Hapa kinachotaka tuletee kafara ya binadamu ili kazi iende, tupate damu ya binadamu, ndo kazi itaenda, itakuwa sawa.
Kwa nini msiniambie muda wote?
Namna ya kwanza ni kwa ajili ya kuwasaidia na namna ya pili ni kwa ajili ya kuwadhuru.
Kwa hivyo mtu akiingilia mamlaka yenu mnamdhuru.
Ndiyo, na ndio maana wanadamu wana mipaka yao.
Alafu mimi ni nani? Imekuwaje nikafika huku? Na mazingira ambayo naishi ni kama mnitumia mimi kama silaha.
Sikuacha kukaa kimya wewe. Mbona unaanza kujizungumzia wewe mwenyewe?
Tunaenda kipengele kwa kipengele kutokana na ugumu wa kazi, ndio maana imefikia tufanye hivyo.
Sawa, nitaileta.
Hayo ndio maneno.
Kuna lingine?
Kalete hiyo damu ya binadamu, kama hutaona kazi yako tutakavyoifanya.
Sasa nitakapokuja kuleta hiyo kafara hapa, mwe mnaniongelea hivyo hivyo, yaani mkiwa mkonomo kabisa, yaani vitendo vyenu na maneno yenu havifanani, ndio mtaponijua mimi ni Mirax au nani.
Sawa, huyu anafanya mchezo. Yaani huyu mbona mtu anafanya namna hiyo? Anatupanda kwa nini lakini anajivunia nini mtoto?
Nahisi kuna binadamu anatufuatilia.
Fikra zako zipo sahihi, ni kweli.
Lecho, kuna kitu umesikia siku ile?
Abe. Hapana, sikusikia kitu chochote.
Lecho, niambie basi. Niambie Lecho.
Hapana, sikusikia kitu chochote, na ningelikuwa nimesikia ningekwambia.
Kweli? Sikia Lecho, najua unanificha, kuna kitu umesikia, ila hutaki kuniambia. Umenielewa?
Hapana, sijasikia kitu chochote.
Acha, usiende, achana naye.
Ungeweza nikamaliza tu.
Endapo ungemchukua kungekuwa na ugomvi mkubwa sana baina yetu sisi na upande wa Malkia.
Nimekwisha kuamua kufanya vita. Ni kitu gani unakihofia?
Tusiende kwa papara.
Hivi ni lini mimi nitarudi nyumbani? Usijali, bado muda mchache sana utarudi duniani, sawa? Hazina ya Malkia au lengo la Malkia ni sisi sote bado halijatimia, na bado muda mchache utarudi duniani.
Inabidi tuwakomeshe.
Vipi sasa?
Inabidi tufanye lolote lile ambalo litasababisha ingie kwenye 18 zetu.
Lakini unajua kuingiza wale kwenye 18 sio kitu rahisi.
Wataingia tu.
Nimepata wazo. Hivi unaonaje ukajitolea ukaenda kule ukawaraghai wale kuhusu Zaituni? Maana unajua Zaituni haipo pale. Afu nenda kutengeneza mtego kwa ile njia pale wale vizee pale.
Aha. Wazo lako zuri. Hapo sasa.
Hakikisha uendi kichwa kichwa. Na kingine, pangilia maneno ya kueleweka mpaka aingie kwenye line. Kama umeshindwa, jipe kazi mwenyewe.
Ngoja niende mwenyewe. Tukamchukua ile Kuluthumu tumdanganye.
Yaani akitoka ule kwenye mtego, labda malkia yake aje kumsaidia. Nenda.
Na hawezi kumsaidia kwa mtego huu.
Ndio kazi yako hiyo ya kusema hawezi kumsaidia.
Recho. Abe. Nakupenda sana. Sina nia yoyote ya kukudhuru wewe. Nakupenda sana. Na nikwambie kitu. Kama ningekuwa mtu mbaya, basi ningekudhuru siku nyingi sana. Najua ndugu yako alipo, nitakuletea leo leo. Endapo utaniambia kila kitu ulichosikia.
Umesema unafahamu ndugu yangu alipo?
Najua kweli.
Bado kitu kidogo sana, sawa? Na kitu kingine unachotakiwa kujua ya kwamba mti mzuri wenye maua au matunda mazuri au kitu chochote kizuri ndicho kinapendwa sana, sawa? Kwa hiyo duniani utarudi, na tunataka ukirudi duniani ukasaidia wanadamu, na sisi tutasaidia wanadamu kupitia wewe, sawa? Sawa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Tuondoke.
Sawa, nimekubali, nitakwambia ukweli wote, lakini endapo utamleta ndugu yangu hapa, nitakwambia kila nilichosikia siku ile.
Sawa, kuna mzee mmoja fahamiana naye, ngoja nikamfuate hapa, nitakuletea ndugu yako.
Sawa, na mimi nakuahidi endapo utaniletea ndugu yangu hapa, nitakwambia kila kitu nilichokisikia siku ile na sitakuficha chochote.
Sawa.
Hivi kwa nini hauna adabu na sehemu za watu?
Adabu na heshima katafute juu ya miti. Kwa taarifa yako, huyo mleta akakuchukua nyeti zake kashapata taarifa.
Afu sikia nikwambie, huo umbea wako utaka kutugombanisha, utakuja kufa kifo kibaya, hutakaa utarajie.
Utajijua mwenyewe.
Kuluthumu! Nisubiri.
Una tatizo gani tena na mimi?
Nimekuja kwa amani.
Ah, yale maneno yamekuingia, si ndio?
Naomba unisikilize. Mtu wenu Zaituni yupo hatarini.
Hatarini umemfanyaje?
Subiri, tulia. Nataka nikueleze kitu cha uhakika.